Hakika zipo nyakati ambazo tulipita tukahisi kama hatuna watu, tukahisi kama dunia yote imetugeukia kinyume kabisa. Lakini zipo nyakati ambazo tulijuta hata kuolewa. Tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwingi wa upendo, wewe ni mwingi wa huruma, kwa sababu wakati ule ambao wanadamu hawakututambua, hawakutuelewa, Mungu ulitutambua. Walipotudharau, Mungu katuheshimu. Walipotushusha, Mungu katuinua. Tunakushukuru sana Yesu Kristo. Asante kwa sababu ulitufundisha kuwa kila jambo lina wakati.
Kila jambo lina wakati na lina kusudi chini ya mbingu.
Kila kusudi mama yangu, baba yangu, lina wakati wake chini ya mbingu.
Kila jambo lina wakati na lina kusudi chini ya mbingu.
Liwe ni baya, liwe ni jema, lina wakati chini ya mbingu.
Kila jambo lina wakati na lina kusudi chini ya mbingu.
Kila jambo
Kila jambo lina wakati na lina kusudi chini ya mbingu.
chini ya mbingu. Yeah.
Wakati wa kucheka, wakati wa kulia, wakati wa amani, wakati wa vita, wakati wa kucheka, wakati wa kulia, wakati wa amani, wakati wa vita, wakati wa kupendwa na wa kuchukiwa, wa maombolezo na wa furaha,
Wakati wa kukumbatiwa na wa kuchukiwa, wakati wa mateso, wakati wa raha.
Nimeona watu wengi sana wakisikitika na kuhuzunika sana. Wengine hata magumu walionayo na shida walizo nazo zimewatenga na imani zao. Sijajua mpendwa unanisikia, unayenitazama, ni lipi linalokusibu katika maisha yako? Yamkini limekuumiza, limekutesa, lakini sikia nikwambie, kila jambo lina wakati wake. Daudi anasema, hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana Bwana yu pamoja na mimi. Usiogope unapopitia majaribuni, ni wakati wa kwako unapita, tena si kwa muda mrefu unapita, ni kitambo kidogo tu. Bwana yupo pamoja na wewe. Ayubu anamwambia mke wake, mke wangu, je, unataka tupate mema tu kutoka kwa Bwana na mabaya tusipate? Alitambua ni wakati wake pia. Mtukuze Bwana katika hali yoyote unayopitia. Usiyumbishwe na magumu unayopitia.